Asubuhi majogoo tuliweza kufika pale kwake katika eneo linalojulikana kama Okiludu. Pale ndipo makao yake makuu yalipo. Tukajaribu kufuatilia kama yupo, lakini wale walinzi walionekana kwamba walikuwa wamepandwa na hasira kidogo, manake hawakuturuhusu kufika pale, lakini hawakutunyima haki ya kuweza kutufahamisha kwamba gavana hakuwepo katika mjengo huo. Ndio manake tukatoka pale na kuja hapa katika mji wa Busia katika lile jengo ambalo yeye huwa anaendesha shughuli zake, lakini bado hatujaweza kufahamu kama yupo ama hayupo. Lakini kufikia sasa hivi bado hajaweza kutiwa mbaroni na hatujui gavana yuko wapi, lakini tutatarajia kwamba kabla siku iweze kukamilika tutakuwa tumefahamu mengi zaidi kuhusiana na aliko, na kama ile tume ya kupambana na ufisadi na ya maadili nchini itakuwa imeweza kumtia mbaroni kama ulivyoelezea tangia mwanzo kuhusiana na ile hoja ambayo inahusisha yeye na zabuni ambayo inadaiwa kupoteza mahela na mamilioni ya kaunti ya Busia katika ile zabuni ya kuweza kuzoa taka katika mji huu na kaunti ya Busia. Lakini Lofty, tuliweza kuona kwamba amekuwa mchangamfu sana gavana kwenye mtandao wake wa Facebook. Aliweza kuchapisha asubuhi hoja na kusema kwamba ana imani kwamba zile hela alizopewa aliweza kuzitumia vizuri na kwamba anatarajia kwamba ana yale ana vyeti ama ana ushahidi wa kutosha kwamba ile hela alokuwa nayo na ile alotumia katika ile zabuni aliweza kuifanya kwa njia ya haki na wananchi waliweza kunufaika. Kwa hivyo hayo tu ndio ambayo tumeweza kupata kutoka kwake kupitia ule mtandao wake wa jamii wa Facebook ambao ameweza kutumia kama njia ya kipekee ya kuweza kuwazungumza na wananchi na kuwasilisha hoja yake kwamba ataweza kutoa ushahidi, lakini hajaweza kusema kama ataweza kujitoa kindakindaki na kujiwasilisha katika kituo cha polisi ama labda itahitaji nguvu kumtafuta na kumzoa aliko, lakini tutakuwa tunasubiri hapa. Lofty, naomba tu nizungumze na mkazi mmoja hapa, niambie labda yeye anachukulia vipi ile hoja ya EACC kutaka kumkamata gavana wake, na unadhani kwamba itakuwa ni mwanzo kupambana na ufisadi, na labda wewe unaona ni kitu cha haki? Manake kuna wengine wanasema labda kuna siasa, kuna mkono wa mtu katika lile jambo. Jina.
Mimi kwa majina naitwa Kamlesh Ojambo Obada. Kwa majina mimi naitwa Kamlesh Ojambo Obada. Mimi ni mkaaji wa Busia County hapa. Na hiyo mambo tumeona sasa DPP ameanza kufanya kazi mzuri sana. Kwa sababu kama mtu anasema yeye hajakuwa huko ndani kwa mkono yake hajaingia kwa kikapu ya pesa wananchi, then basi watafanya investigation halafu watawachilia yeye. Lakini sisi tumeona pesa ilifujwa mingi sana. Kwa sababu hata town yenyewe ukiangalia town ni chafu sana zaidi. Angalia town vile iko chafu. Town iko chafu kila mahali inanuka. Na kusema ukweli hata juzi mmesikia ule alikuwa mwenyekiti wa budget ya Busia ameongea akasema pesa imefujwa mara mingi, tuko na ghost workers ambao walikuwa wanakula 250 million per month. Hiyo ni pesa mingi sana. Na asante sana.
Kwa sababu ya muda Lofty, nitaregesha usukani kwako. Kwa hivyo hali ilivyo ni kwamba wananchi wengi wameonyesha kwamba wana imani na EACC na wanatarajia kwamba gavana aweze kujiondoa ama kujitoa, alafu aweze kujitetea mwenyewe katika kile kizimba na kusema kwamba kama hana makosa basi achiliwe huru na aweze kuendelea na majukumu yake. Lofty.
Willy, pengine sekunde mbili tu kabla ya kukuachilia, mbali na hizi fedha ambazo ni shilingi milioni 8, kuna fedha zingine ambazo zimekuwa zikitajwa, pengine unaweza kutupatia mwanga kwa kiduchu tu ambazo zilipotea?
Na Lofty, zile hela milioni 8 ni zile ambazo ziliweza kulipwa zile kampuni mbili, Madam R Enterprise Limited na ile nyingine ambayo ina jina Somo lakini haina herufi fulani, Madam R Enterprise Limited na ile nyingine Madam R Enterprise. Moja ndio iliweza kupatiwa ile zabuni, lakini vile viwanda viwili viliweza kupata zile hela milioni 4 4 zikawa 8, lakini inadaiwa kuna nyingine ambazo ziliweza kupotea, manake ile zabuni ilikuwa ya kutafuta mchango kutoka kwa wafadhili na ule mchango ulitarajiwa kuwa zaidi ya bilioni 8.9. Kwa hivyo kuna nyingine ambazo zinadaiwa zilipotea katika ule mchakato wa kupokea ule mchango na kuweza kuutumia. Kwa hivyo hatujaweza kujua idadi kamili, lakini inadaiwa ni zaidi ya milioni 20 na inaweza kupita kile kiwango na kuenda zaidi. Lofty.
Asante Willy, asante sana. Bila shaka utakuwa unatujuza zaidi yanaendelea kujiri kuhusiana na taarifa hii chipukizi. Na mtazamaji, tusonge mbele na taarifa.